Hujambo mwanafunzi mpendwa popote ulipo na karibu katika kipindi cha leo. Mada ya leo ni sentensi ya Kiswahili na tunaanza kwa kuelewa maana ya sentensi ni nini. Sentensi ni neno au fungu la maneno ambayo yana muundo wa kiima na kiarifu na ambayo yana maana iliyokamilika. Sentensi ni neno au fungu la maneno yenye muundo wa kiima na kiarifu na ambayo yana maana iliyokamilika. Kisha baada ya kuelewa maana hiyo, kuna maneno mawili ambayo yamejitokeza na ni muhimu kuyaangazia. Tumekumbana na neno hili kiima katika ile maana na vile vile tumepatana na neno kiarifu katika ile maana yetu ambayo tumetoa. Kwa hivyo ni muhimu kuelewa kiima ni nini na kiarifu ni nini. Tuanze kwa kuelewa kiima. Kiima vile vile huitwa kikundi nomino na ni ile sehemu ya sentensi ambayo husheheni au hubeba nomino na huja mara nyingi kabla ya sehemu ya pili ambayo inaitwa kiarifu. Ni sehemu ya sentensi ambayo hubeba au husheheni nomino katika sentensi. Mfano, tukiwa na sentensi mama anapika chakula, nomino yetu ni mama. Kwa hivyo mama ndicho kiima katika hiyo sentensi, na tumeona kwamba kiima hicho au kundi hicho nomino kimekuja kabla ya kitenzi. Kwa hivyo tusisahau kwamba kiima pia huitwa kikundi nomino na mara nyingi huja kabla ya kikundi tenzi ambacho pia huitwa kiarifu. Kwa hivyo kiarifu nacho ambacho tayari tumekitaja kama kikundi tenzi ni sehemu ya sentensi ambayo hubeba kitenzi na mara nyingi huja baada ya kiima na hufafanua zaidi au hutoa taarifa zaidi kuhusu kiima. Na tusisahau kwamba pia tumesema kiarifu vile vile huitwa kikundi tenzi. Kisha baada ya kuelewa hayo mawili, basi tumepata ule msingi wa kueleza maana ya sentensi kwamba ni neno au fungu la maneno ambayo yana muundo wa kiima na kiarifu na ambayo yana maana iliyokamilika. Kisha tuangazie aina za sentensi. Kuna aina tatu kuu za sentensi, na aina ya kwanza ya sentensi ni sentensi sahili. Kisha aina ya pili ni sentensi ambatano, na mwisho au aina ya tatu ni sentensi changamano. Hebu tuanze kwa kuelezana au kuelewa sentensi sahili katika kipindi hiki chetu cha leo. Sentensi sahili ni sentensi ambayo ina sifa tatu zifuatazo. Sifa ya kwanza ni kwamba sentensi sahili huwa na wazo moja tu, huwa na wazo moja kuu pekee. Kisha sifa ya pili, sentensi sahili huwa na kikundi nomino kimoja pekee. Na tatu, sentensi sahili huwa na kikundi tenzi kimoja pekee. Kisha kujumuisha hayo matatu, tunagundua kwamba sentensi sahili huwa ni fupi. Sentensi sahili huwa ni fupi. Tuangazie mifano. Anatembea. Katika neno anatembea, tunaona kwamba tuna nomino ambayo imebebwa na kiwakilishi a. Na tunapochanganua au tunapotaka kuangazia zaidi kuhusu hii sentensi, basi tunaweza tukaita ile nomino kwamba ni nomino kapa. Kwa sababu gani? Haijajitenga bali imebebwa tu na kiwakilishi. Kisha kuna kitenzi chenyewe ambacho tunajua ni kutembea. Kwa hivyo anatembea ni sentensi ambayo imekamilika kwa misingi yote. Tukikumbuka kwamba pale mwanzo tulipotanguliza kipindi tulisema kwamba sentensi yaweza kuwa neno moja au hata ikawa ni Fungu la maneno. Kisha mfano wa pili, mama anapika chakula. Mama ni nomino, na hii nomino ndio tumeita kikundi nomino kwa sababu neno hili mama au nomino hii mama haina neno jingine ambalo linaiunga mkono, imejisimamia tu pale mama, kisha ikafuatwa na kitenzi anapika chakula. Mfano wa tatu, mwalimu mrefu anafundisha wanafunzi. Kundi nomino katika sentensi hiyo ni mwalimu mrefu. Kwa sababu gani? Mwalimu ni nomino, mrefu ni kivumishi, kinavumisha ile nomino kabla ya kupewa taarifa kuihusu. Kwa hivyo tunasema mwalimu mrefu anafundisha wanafunzi. Kikundi nomino ni mwalimu mrefu na kikundi tenzi ni anafundisha wanafunzi. Kitu muhimu ambacho tunaweza tukatambua katika mfano huu ni kwamba ili kuweka mipaka ama kubaini kikundi nomino na kikundi tenzi, kuna mambo ambayo tunazingatia. Na jambo la kwanza kuu ambalo tunalizingatia ni kwamba baada ya kikundi nomino, neno la kwanza ambalo huja huwa ni kitenzi. Kwa hivyo tunapopata sentensi, inatuia rahisi kutambua mwanzo wa kikundi tenzi na mwisho wa kikundi nomino kwa kuangalia tu kitenzi cha kwanza katika sentensi. Mfano mwingine, mwanafunzi mwerevu anasoma kila wakati. Mwanafunzi mwerevu anasoma kila wakati. Katika hii sentensi tunahitaji tu kutambua kitenzi cha kwanza. Mwanafunzi mwerevu anasoma kila wakati. Na kama unavyoweza kuona ni kwamba kitenzi cha kwanza ni anasoma. Kwa hivyo tunapokuwa na anasoma kama kitenzi chetu cha kwanza, basi tunajua kwamba mwanafunzi mwerevu, kundi nomino, anasoma kila wakati, kikundi tenzi. Huu ndio utakuwa mwisho wa kipindi chetu cha leo, na ili kuweza kuelewa zaidi unaweza ukafanya zoezi hili. Fafanua maana ya sentensi. Swali la kwanza, fafanua maana ya sentensi. Swali la pili, onyesha kikundi nomino na kikundi tenzi katika sentensi zifuatazo. Swali la pili, onyesha kikundi nomino na kikundi tenzi katika sentensi zifuatazo. Sentensi ya kwanza, kitabu changu kimepotea. Kitabu changu kimepotea. Sentensi ya pili, shule nzuri ilifunguliwa juzi. Shule nzuri ilifunguliwa juzi. Sentensi ya tatu, kikapu cha mama kinapendeza sana. Kikapu cha mama kinapendeza sana. Shukran kwa kujiunga nami. Nimekuwa Mwalimu John Mtita na tupatane tena katika kipindi kijacho. Zidi kujichunga. Kama kawaida, hiki ni kipindi hatari na tunahitaji kujitahadhari sana.